Kwenye haya maisha usijaribu kuinua chuki kwa mtu yeyote kwa sababu anakuchukia. Amini usiamini, kuna watu watakuchukia hadi unaenda kaburini, kwa sababu ndivyo ilivyo na ndo maisha yalivyo. Lakini amini kabisa, kuna watu wengi wanakupenda, wanakuhitaji kwenye maisha yao. Kwa hiyo jaribu sana kutokutengeneza chuki kwa mtu ambaye anakuchukia. Yaani hata ungefanya wema kiasi gani, watu wataendelea kuchukia kwa sababu maisha ndo yako hivyo. Ni kweli umeumizwa sana, una uchungu moyoni mwako. Wakati mwingine kwenye mahusiano yako mwenzi wako alikuumiza sana, lakini usiendelee kukaa na uchungu ndani ya moyo wako, kwa sababu ukiendelea kukaa na uchungu ndani yako unajitengenezea sumu ambayo itakuwa inakuangamiza pole pole. Kwa jitahidi sana kuondoa uchungu huo kwa kuwasamehe watu wengine waliokukosea. Wasamehe. Wakati mwingine we mwenyewe kuna kitu ulikifanya kwenye maisha yako, kile ukiangalia unakikumbuka, alafu unabaki na uchungu ndani yako. Jaribu kujisamehe mwenyewe, achilia, sema haya yalipita, natengeneza ukurasa mpya. Kwa jitengeneze kuwa mtu wa tofauti, acha uchungu uende zake, tengeneza maisha mapya, usiishi maisha yale ambayo utaendelea kuumia moyoni, utaendelea kukaa na uchungu moyoni. Jisamehe mwenyewe, wasamehe watu wengine waliokuchukiza, wamekuingiza hasara nyingi, lakini wasamehe, kwa sababu kipimo pimiwacho ndicho atakapopimiwa. Yaani kipimo ambacho nawapimia watu ndicho atakachopimiwa. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine.